Bila shaka hivi sasa inajiandaa kuvuna mahindi na kama njia mojawapo ya kudhibiti mvua ya El Nino, vilevile serikali kuu imezindua mashine ya kukaushia mahindi katika kanda za bonde la kaskazini mwa Kenya, kusini mwa bonde na vilevile katika sehemu ya magharibi mwa nchi ili kupunguza hasara ambayo inayopatikana na mvua nyingi kupita kiasi. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi aliyezuru eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa alizindua mashine hiyo itakayotumika katika kaunti 15 zinazokuza mahindi katika awamu ya kwanza.
And dryers that we flag off today and dryers that have capacity to dry 14 tons in 2 hours. So what we are saying is that there is no reason because of the current interventions why we should lose our produce, because we have put in mechanisms to manage post-harvest losses.
Ni kununua mahindi hapa cereal 4 billion. Ya ine, ya tatu sorry, ni hii dryers ambayo imekuja siku ya leo hapa. Tumespend 2 billion to ensure that all corners in this republic they can have dryers, and we are going to reduce the post-harvest losses from 25% to 0%.
Si maharagwe ni cereal na rice ni cereal. Mbona ikifika kwa mahindi tunakuwa na debate kubwa sana? Tunasema weka 50 kgs kwa cereal zetu ambaye ni mahindi, tuhakikishe kwamba mahindi naye iko na afya, na unaweka hiyo 50 kwa hiyo bei ya 4000.
Kwa mujibu wa waziri, mashine hizo zina uwezo wa kukausha tani 7 ya mahindi kwa muda wa saa moja.
Let us look at the cost of production. Government is really committed to ensuring that the cost of production that comes down so that at least every Kenyan can be able to afford food. Na huo ndio mwito. So let us also remember, government has a responsibility to ensure that the country is properly fed. Na unaona hata wewe ndugu yangu, wakati fertilizer imekuja kumenyesha, hakuna watu wako street na sufuria kwa kichwa.
Hata hivyo, wakulima walitaka kuboreshwa kwa bei ya mahindi.
Kama ingewezekana, sisi tulikuwa tunatarajia 5,000 na zaidi, lakini kwa sababu mmesema hivyo, tunaomba hebu jaribu tu ongeza kitu kidogo ili iweze kusaidia mambo na transport na mahitaji yale mengine kama kukausha.
Nataka kushukuru kwa mambo ya dryers, mambo ya mbolea, na hapo kwenda mbele mambo ya bei tuweze kurekebishiwa kidogo. Watu hawezi kuwa ati walienda barabarani wakiweka sufuria kwa kichwa, ati alafu sisi wenye tunafanya kazi kwa shamba sisi tugharamike kupunguzia hawa bei ya mahindi.
Cereals and Produce Board has enough money to buy maize from our farmers so that our farmers do not get into any distress just in case they want money.
Wizara ya Kilimo inadai kwamba imetenga kima cha shilingi bilioni 4 ili kununua mahindi kutoka